E bana, sijui wambea wataficha wapi sura zao kwa jambo hili hapa ambalo Diamond Platnumz amelifanya moja kwa moja kupitia Instagram siku ya jana, na nina uhakika kabisa kwamba Diamond Platnumz amefanya jambo hili ili asikilize watu watasemaje, kwa sababu hadi sasa hivi maneno mengi sana ameshaongelewa. Unajua, tangu Zuchu aseme kwamba sasa hivi amechoka kabisa kuona Diamond Platnumz kwa sababu anadharauliwa na asikilizwi kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi tukaamini kwamba sasa hivi pengine Zuchu na Diamond Platnumz wameachana kikweli kweli. Zamani tulikuwa tushazoea Zuchu anaandika vitu vingi sana, lakini baadaye anarudi kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini this time Zuchu alikuwa serious sana na walikaa wiki mbili hawajapostiana, hawajaombana msamaha na vitu kama hivyo. Lakini baadaye siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita hapa Diamond Platnumz na Zuchu wakaachia wimbo wao huu unaitwa Raha, na baadaye hapo moja kwa moja Zuchu akaenda Mbeya, msanii Diamond Platnumz akaenda Dubai. Sasa Diamond Platnumz alipoenda Dubai, asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kuongea kwamba kule Diamond Platnumz ameenda kule kuna mwanamke ambaye anaitwa Official Nai. Official Nai alikuwa ameshaenda Dubai muda mrefu sana, lakini Diamond Platnumz alipofuata Dubai kule, asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kusema kwamba hapa Diamond Platnumz amemfuata mwanamke ambaye ni Official Nai na Zuchu hapa ajiandae kuibiwa mwanaume. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wameongelea kupitia Instagram. Lakini baada tu ya maneno hayo kuongelewa sana kupitia Instagram, Diamond Platnumz akasema isiwe kesi basi, moja kwa moja akamtumia nauli ya ndege Zuchu, na Zuchu pia ameenda Dubai. Na sasa hivi kuna video ambayo imepostiwa ni kama Zuchu yupo Dubai au South Africa, hatujajua vizuri, lakini Zuchu amemfuata Diamond Platnumz moja kwa moja. Jambo hili limekaaje? Kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo jana ameposti Zuchu makusudi kabisa ili aweze kuwakomesha wambea na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanatamani sana Zuchu na Diamond Platnumz waachane. Jana kuna hii hapa video ambayo inamuonyesha Zuchu amependeza kabisa na alikuwa anamshikashika pale kwa mahaba mazito kabisa Diamond Platnumz, na ukitazama sura ya Diamond Platnumz inaonyesha kabisa kwamba imempenda na inataka kuwa na Zuchu muda wote, kwa sababu just imagine kwamba hakuna kazi yoyote ya msingi kule, lakini Diamond Platnumz akaona lazima nimtumie Zuchu nauli ya ndege aweze kuja hapa ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Na kuna video mbalimbali ambazo jana Zuchu ameziposti, anadeka na anaenjoy kabisa na anakuwa na good time na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kweli hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani sana kuona kwamba Diamond Platnumz anamwacha Zuchu na anaendelea na Official Nai, kwa sababu Official Nai watu wengi wanasema kwamba ana muonekano mzuri na vitu kama hivyo, na watu wengi wanamuhisi Official Nai kwa sababu Official Nai sasa hivi amekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Lakini si hivyo tu, Official Nai amekuwa ni mtu ambaye anamposti sana Diamond Platnumz kupitia Instagram, anasikiliza sana nyimbo za Diamond Platnumz hadi watu wengi wanamuhisi kwamba pengine ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Asilimia kubwa kuna baadhi ya watu wanamuuliza kabisa Official Nai na Official Nai anajibu kwamba kweli ya Diamond Platnumz ni mpenzi wake. Sasa Zuchu makusudi kabisa na yeye anaposti video hizi na anaonyesha kwamba yeye ndiye mmiliki wa Diamond Platnumz, kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anamiliki Diamond Platnumz zaidi yake. Na msanii Diamond Platnumz, hata ukitazama hizi video mbalimbali utaona kabisa kwamba sasa hivi ni kweli anampenda sana Zuchu. Basi hapo chini tukutane rafiki yangu, na utaweza kuniandikia unajisikiaje kuona Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika mahaba haya mazito kabisa. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.